Mwanangu, nilivyomwandikisha mwanangu nikatoa shilingi 4,000. Nikamuuliza hivi yule mwandikishaji, mbona tunapoandikisha Compassion hatutoi hela? Kwa sababu nina mtoto yuko Compassion ndio nilimuuliza. Akaniambia hivi, hii hela tunayotoa ni ya awali ya kusaidia watoto wakati bado wadhamini hawajaja. Unaona? Nikamwandikisha yule mtoto. Nilivyomwandikisha yule mtoto nikawa kila siku namleta hapa, namsubiri saa 4 naondoka naye, namleta namsubiri saa 4 naondoka naye. Lakini cha ajabu leo wamesema kwamba Compassion hamna, ni utapeli. Tunachoomba waturudishie hela zetu, na mkuu wa mkoa tunamuomba alisimamie hili swala, hela zetu zirudi. Popote alipo mkuu wa mkoa tunamuomba aje aturudishiwe pesa zetu.
Ni nani aliyekushawishi kuja kwa huyu ambaye anasema kwamba anaandikisha Compassion?
Walitangaza wao wenyewe kwamba kuna watoto wanaandikishwa, waliweka ubao.
Walikuwa wanasema kwamba wao wanahamasisha
Wanahamasisha watoto Compassion ili wadhaminiwe watoto. Na sisi kweli tukaja kwa sababu tunahitaji watoto wetu wafanye nini, wadhaminiwe. Ndio maana tukaja.
Mkuu wa mkoa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe unamwambiaje?
Ninachokiomba mkuu wa mkoa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watusaidie sisi kina mama. Hela tunahangaika mno kuzitafuta na tulikuwa tunataka watoto wetu wadhaminiwe, waturudishie pesa zetu. Tunawaomba jamani, kule waliko popote waturudishie pesa zetu.
Kweli maarufu sana, mfanya biashara ya Kitete Getini. Mimi nilisikia hii Compassion inatangaza, baadaye nikaja mpaka hapa mimi mwenyewe bila watoto, nikaulizia, nilimuuliza mhusika mchungaji, akaniambia kweli tunaandikisha. Baadaye nikawa nimeandikisha watoto wangu wawili, nilipoandikisha lakini nikaoja, nikasema wanaandikisha bure, akasema hapana, hapa kuna hela ya kiingilio, kwa sababu Compassion yetu bado haijapata wadhamini, na wadhamini hao watapatikana baada ya muda, wamekwama na corona. Kwa hiyo nikawa nimetoa shilingi 8,000 nikaandikisha wale watoto wawili. Nikakaa kama vile wiki moja, wiki ya pili wamesoma Jumamosi moja tu. Kwa hiyo Jumamosi hii nilikuwa nategemea ndio atakuwa Jumamosi ya pili. Ndio baadaye naona message natumiwa saa 8 jana ndio kutakuwa kuna mkutano.
Na hapa upo kwa ajili ya nini muda huu?
Hapa nipo ajili ya kuja kudai haki yangu. Unaona, kutokana na jana walitamka tukutane hapa, unaona, tuje tupate haki yetu ya hela kutokana na utetezi wa diwani. Baada ya kuchanganuliwa, Compassion imekufa.
Kutokana na jambo hili umejifunza nini?
Kwa kweli nimejifunza, unaona, nisikurupuke. Unaona, umaskini unasababisha mambo mengi. Tunapenda sana mambo ya msheleleko wanawake. Leo hii nimeshindwa kwenda kuandaa hata biashara, nimekuja hapa ajili ya kufuatilia haki yangu. Kwa hiyo tujifunze, tusipende kutapeliwa. Unaona, baadaye tungepata tukio kubwa sana. Mfano angeamua tu hata watoto wetu wakaathirika, tulikuwa tumeshakula hasara. Kwa hiyo mimi ninachoongea, diwani namuomba alipo, mkuu wa mkoa na rais Mama Samia, namuomba atusikilize kilio chetu. Wengine tunahangaika na maisha, tupate haki yetu ya hela zetu.
Naitwa Mariam Ibrahim Tamimu, mkazi wa Kizigo. Nimeshawishika kuja hapa kwenye kanisa katika upande wa dini, nikaambiwa kwamba kuna convocation. Nikafika hapa kwenye huu muda, nikamkuta huyo mchungaji ama ndo kabizi wa kanisa. Kufika nikamuuliza maswali, baba, nimesikia hili na hili. Akasema haina shida, mtoto mmoja shilingi 2000 ya kujiandikisha, shilingi 2000 nyingine ya picha na fomu zitaenda kwa wadhamini, ndio hao wazungu tena huko kwa wazungu, ili nini watoto watapata msaada. Baba, kwa kweli maisha yetu tunaoishi wanawake ni magumu. Tukasema hapa wazungu tutanyanyuka angalau kidogo. Yaani ndio kwanza tumechimba kaburi kwa kutumia pesa zetu na tumejizika wenyewe kwa sanda zetu na hela zetu. Yaani kinachoniuma zaidi ile hela baba ya mkopo. Nikasema nije niiwekeze ili yule mtoto adhaminiwe na wazungu apate msaada, mimi nipambane kirozi muwando kulipa lile rejesho.
Sasa rejesho linasoma, mtoto udhamini hajapata, wazungu si wajui, baba aliochukua 4,000 kaingia mtini. Sasa yote tisa kawavua nguo ile dini ya Kikristo, ili kanisa hili baba limeaibika. Ili kanisa linanisikitisha hili baba.
Limeaibika kweli, limeaibika.
Yaani mpaka sasa hivi akija muumini wa aina yoyote aongee kitu chochote, mimi kwa upande wangu hapana.
Amemwaibisha Kristo.
Alafu kaja kuiba kubaya kwa wanawake.
Unamwambia nini sasa mkuu wa mkoa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Jamani, mkuu wa mkoa ninachomuomba atutafutie huyo mtu atuletee na atushike mkono wanawake kuturudishia hizo hela zetu tulipe mikopo. Tuletee viwanja Tabora tu tuna viwanda, tunauza watoto wetu kwa 2,000 watakuja kutoa ngozi. Mkuu wa mkoa Tabora iwe juu tukafanya hata viwanda.
Likawashikilia wale watu na kwenda nao Central. Kwa hadi hapa tunapozungumza, wale wanaohusika na jambo hili wako Central, lakini yule ambaye sasa ndo tuseme ndo alikuwa akipokea fedha na akijiita ndo mkuu wa Compassion anayewasiliana na wazungu, moja kutoka South Africa na wengine kutoka Canada. Na juzi akatwambia amepata wengine wafadhili 50 kutoka Marekani ambao watachukua watoto 50 50, watoto 40 40. Watachukua watoto 40 40. Kwa hiyo akatuambia kwamba sasa mna neema kubwa, tutahakikisha umaskini unaondoka. Waliendelea kuwa na matumaini. Kumbe hata usule, hata wale walimu wanaofanyishwa kazi pasipo kujua wameendelea kufundisha kwa matumaini, lakini anayechukua fedha ni mtu mwingine. Naomba kuwasilisha. Hadi saizi kituo hichi tunachokizungumza ambao kiko kwenye kanisa la Pentekoste kina idadi ya watu 2160. Waliotoa fedha kwa kauli ya jana ya mchungaji walikuwa zaidi ya 1500. Waliotoa walipa shilingi 4,000 ni zaidi ya 1500. Niwaambie wananchi wangu wasimwamini mtu kwa kumpa fedha eti kisa amebeba utakatifu fulani, kwa sababu tunamuona usoni ana sura ya utakatifu, lakini ndani ya nafsi yake ni mbwa mwitu. Swala hili linakwenda kudhalilisha na kushusha heshima ya
Halo.
Habari.
Salama, Silas hapa naongea.
Hii ni taarifa ya kujipatia kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, ambapo ilikuwa ni mwezi Februari mwaka huu kwa mida tofauti tofauti. Kuna mchungaji aliyefahamika kwa majina ya Simon Andrew wa kanisa la Pentekoste lililopo eneo la Mlimani City, mtaa wa Kizigo, kata ya Ng'ambo. Alijipatia fedha kiasi cha shilingi 6,084,000 kutoka kwa wananchi mbalimbali, akiahidi kuanzisha kituo cha kusaidia watu wasiokuwa na uwezo wa kusomesha watoto wao. Alichangisha shilingi 4,000 kwa kila mhitaji, hivyo kujipatia fedha kiasi cha shilingi 6,084,000. Kufuatia tukio hili, mpaka sasa kuna watuhumiwa wawili waliokamatwa na mchungaji Simon Andrew yeye bado anaendelea kutafutwa.
Ni wito upi ambao unaotoa kwa wananchi sasa na wakazi wa Tabora kwa ujumla?
Wananchi wa Tabora, nipende kuambia kwamba wawe makini na watu wanaochangisha fedha kutoka kwenye maeneo yao, kwa sababu watu hao ni lazima wahakikishe kwamba wanapata vibali vilivyoidhinishwa na viongozi wa serikali. Vinginevyo wanajikuta wanaingia kwenye mitego ya kutapeliwa kama ilivyofanyika kwenye tukio hili.
Asante sana, nikushukuru kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora.
Nakushukuru sana.